TBC.
Kutoka Mbeya turejee jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Japan Ichiro Aisawa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambaye amempongeza kwa uongozi mzuri.
Aisawa amempongeza Rais Magufuli kwa kazi anayoifanya kupambana na rushwa na msukumo anaotoa katika maendeleo, juhudi ambazo zimesaidia kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za kijamii. Taarifa zaidi na Anastasia Wilherik.
Aisawa ambaye ametembelea baadhi ya miradi inayojengwa hapa nchini na kampuni za Japan ukiwamo mradi wa ujenzi wa barabara za juu flyover wa Tazara na mradi wa kuzalisha umeme kwa gesi wa Kinyerezi, amemhakikishia Rais Magufuli kuwa kampuni hizo zitafanya kazi nzuri na zitakamilisha kazi kama ilivyopangwa.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekubaliana kwamba tunasaidiana uhusiano wa kiuchumi hasa. Siku karibuni kampuni moja inaitwa Kansai Paint, ni kampuni mkubwa muhimu katika Japan, itakuja Tanzania.
Aisawa amesema baada ya kuona changamoto ya foleni katika jiji la Dar es Salaam, amebaini kuwa nchi yake bado inahitaji kuendelea kushirikiana na Tanzania katika kuboresha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam, na ameahidi kufikisha ujumbe huo kwa Waziri Mkuu wa Japani Shinzo Abe. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Aisawa kwa kuja Tanzania. Amemwambia kuwa Tanzania itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake na Japani katika masuala mbalimbali.
Lakini nimemwomba Mheshimiwa Aisawa, unaweza kumuita hata sawasawa, ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje, kwamba watutengenezee barabara au flyover yoyote pale Dodoma kwa sababu ndio capital, na amesema atafikisha message hii kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Japani.
Rais Magufuli ameishukuru Japani kwa kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi jijini Dar es Salaam, ikiwamo upanuzi wa barabara ya Mwenge kwenda Moroko utakaoiwezesha barabara hiyo kuwa na zaidi ya njia 8, ujenzi wa barabara ya Tazara, ujenzi wa daraja la Gerezani njia 8 na barabara ya Bendera Tatu hadi Kamata. Aidha, Rais Magufuli amemwomba Aisawa ambaye ni mwakilishi wa wabunge wa Japani wanaoshughulikia masuala ya Afrika kuwahamasisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Japani kuja kuwekeza hapa nchini.
Lakini wameeleza concern yao ya kuhusu kiwanda cha betri. Wanatengeneza betri, lakini kuna betri nyingi zinakuja za magendo. Nimeshatoa instruction kwa Wizara ya Fedha na Viwanda walishughulikie hili. Sisi shida yetu ni kuencourage wawekezaji. Sasa si mtu ajenge viwanda cha betri halafu ziwe na betri zingine kutoka nje zinaingia kimagendo. Hili hatuwezi tukalikubali.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida. Kutoka Dar es Salaam, Anastasia Ulheriki.
Mapema leo.